Nani huyo? Nilikwambia mimi ni bora hata tungefanyia kwangu. Ona sasa nini hiki jamani?
Mimi najua mke wangu ameondoka. Sasa sijui ni nani. Hebu ngoja kwanza.
Oya mzee, wewe nenda tu, mke wangu hayupo, ametoka. Akirudi atakupa mwenyewe.
Huyu dada mwenye chumba cha pili hapa.
Naye pia hayupo.
Haya, poa.
Baridi.
Ah, samani, wacha mimi niende.
Kwa nini sasa? Situmalizie, acha uoge bwana.
Sio uoga. Mimi hapa nimeshaingia na wasiwasi. Machale tayari ameshanicheza. Namjua vizuri mkeo.
Tumalizie bwana. Mechi ushaianzisha, kwa nini unataka kumaliza mapema?
Ah, siwezi, wacha mimi niende.
Tumalizie kidogo.
Yaani unachukulia masihara. Akija.
Sasa tumalizie jamani.
Tatizo mechi baina ya mechi nikipata dharura, basi inaweza ikagairishwa siku nyingine. Dakika 45 zinatosha mpenzi wangu. Shida nini?
Sasa tushaanzisha, unadhani hii hali itashukaje bila wewe?
Nakuelewa sana bibi, jitahidi tu upoe. Sasa tunafanyaje? Mimi mwenzio jicho langu hapa likicheza tu basi ishara mbaya. Nisamee mpenzi wangu, siwezi kuendelea kubaki. Mkiwa sijaka niua bure aka. Baadaye.
Aisha, usinifanyie hivyo mwenzako. Aisha.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Mimi sikutaka ukose kabisa kwenye jambo langu kwa sababu huyo wenyewe ni watu muhimu sana.
Kweli.
Hasa wewe nilikuangalia nikasema huyu anafaa hili.
Hesabu limeisha mjumbe Chunga. Swala la kula haina shida. Na swala la kufanya watu wajae. Na kamati ya kula niachie mimi nisimamie.
Mimi hili liko mikononi mwako kwa sababu unajua nilikaa nikazoom nikaangalia taratibu zangu, lakini nikakuzoom nikasema hapa bila mtu fulani hapa ili jambo aliendi. Lakini katika kuzoom kwangu nikasema huyu natakiwa nimuite nikae naye tuzungumze. Hili jambo likifika kwako huenda likafika sehemu muhimu muhimu zile, kwa sababu unajua shughuli ili ijae watu.
Ndio.
Swala la ubwabwa litakuwepo.
Ndugu yangu, ubwabwa upo?
Ubwabwa upo kama kawaida. Ubwabwa uko kwa sababu ili shughuli iwe na watu wengi.
Ndio.
Hicho kitu kisikosekane.
Ndugu yangu, hesabu hili jambo limeisha. Kwa kuwa mimi na haraka kidogo, utaniagia kwa shemeji hapo.
Ah, hizo zimefika. Nakuzoom. Nakuzoom sana. Nashukuru baba. Ah bwana.
Haya pombe sosi, haya pombe sosi, pombe sosi, pombe sosi. Haya kachu, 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 kachu. Haya pombe sosi, pombe sosi. Haya pombe sosi, pombe sosi. Haya kachu.
Mzee wa kazi, mzee wa kuwashona, mzee wa kuwapelekea moto, mzee wa kuwakanda, mzee wa kuwanyoosha. Shenzi. Hivi mwanangu wewe una kinini wewe? Nini?
Shika adabu yako wewe.
Wewe adabu unayo? Wewe hapa nikuulize, adabu unayo? Au adabu tumeandaliwa sisi ambao tunachunguza chunguza vitu vya watu? Eh? Tumeandaliwa sisi? Na wewe fala, mimi nakwambia wewe, siku ukifa jinsia za kike zitajaa kwenye sura hapa hapa, na hakuna kitu nakiombea kama wewe ufilie mbali. Sio ufe, ufilie mbali shenzi wewe.
We mlevi, nisikilize vizuri sana. Kifo tumeambiwa wanadamu wote lazima tutakufa. Afu acha kunifuatilia we vipi?
Wewe mimi kukufuatilia wewe lazima. Mimi kukufuatilia wewe lazima nikufuatilie. Mimi mtu yoyote yule ambaye endi sawa na hisia lazima nimfuatilie. Yaani natamani nikione hiki kidude.
Oa, jiheshimu basi.
Nini? Utakula chuma fala wewe. Utakula chuma. Unaweza? Kama unaweza njoo. Shenzi. Nenda sawa na mambo uone kama nitakufuatilia mimi.
Hayo ndo madhara ya kunywa pombe za bei rahisi.
Muangalie. Sura kaa chini. Shenzi. Utakula chuma hiki. Ngedere wewe. Haya pombe sio sigara. Pombe sio pombe. Ah. Somo Butu.
Eh? Nani Somo Butu? Afu wewe, kwa nini unapenda kunifuatilia sana? Hivi wewe ni nani hasa?
Mimi naitwa Butua Maginga. Lakini wengi wanaosumbuliwa na hisia wanapenda kuniita daktari wa hisia. Kwa hiyo sasa hapo utachagua wewe uniite jina gani ambalo wewe unalipenda.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mlio wa kuku dada. Yaani kwa hiyo mlio wa kuku. Lakini nimekuja hapa nikwambie na kukuomba kwamba usiende kumfundisha Fakwini kuhusu mafiga matatu. Usiende kabisa kumfundisha Fakwini kuhusu mafiga matatu, kwa sababu yeye kalipenda figa moja tu. Lakini Somo, nakuomba pia usiende na mwiko na kasufuria eti ukamwelekeze. Kamwelekeze pia aende na kanga au vilesoleso. Na pia baada ya tendo ahakikishe kwanza anamsafisha bwanake kabla ya kujisafisha yeye, kwa sababu wanawake wengi wa siku hizi tendo likiisha tu wanaanza kujisafisha wao, wanamsahau ule aliyesababisha wao wachafuke. Yaani nashangaa sana, kuna utofauti kubwa kati ya masomo wa kipindi kile na masomo nyinyi. Yaani nyinyi masomo nyinyi mnawafundisha watu wakawe malaya. Maana mafiga matatu ni nini kama sio malaya? Kwanza tu mimi nashangaa masomo ya siku hizi, yaani mtu anaenda kumwelekeza mtu swala la ndoa afu yeye mwenyewe kaachika. Sasa wewe utaenda kumwelekeza nini kama sio kumwelekeza jinsi gani akaachike? Shenzi sana nyinyi masomo ya siku hizi, yani mnafundisha umalaya baada ya kumfundisha mtu aende akadumu kwenye ndoa yake. Shenzi sana nyinyi. Yaani nyinyi masomo ya siku hizi wa shenzi. Hamna kitu chochote mnachokielekeza zaidi ya umalaya. Wewe somo unamwelekeza mtu akadumu kwenye ndoa afu wewe mwenyewe umeachika. Huo si ushenzi huo?
umemaliza?
Kwa nini nilivyoanza nilikwambia? Naenda, lakini shikilia kile nilichokwambia. Usiende kuyatekeleza masomo ya sasa hivi, nenda kaelekeze masomo mazuri kwa somo unaenda kumfundisha.
Pita huko.
Napita shenzi sana.
Yaani wewe ajabu eh? Kwa mtu kama unajua kitu huwezi kumuelekeza mtu mpaka uolewe au?
Mwanangu, unajua yule jamaa kichwa anazingua sasa hivi yani. Sasa hivi ameanza kujikuta yeye ndo machino sana. Ah. Si yule mwanangu pale bondeni pale. Yeye ajikuta machino sana, yani ajikuta ameshatoka. Na huku maisha safari bado.
Oya. Naona mmekituliza vijana.
Matusi hayo tumetuliza nini mzee? Mbona matusi yako makubwa sana?
Jamani, si ndo kauli zenu vijana hizo.
Acha mambo yako bana.
Sawa. Na wataarifu, nimepewa taarifa ni wataarifu Na mjumbe Chunga, kale kabinti kanaolewa bwana. Kwa hiyo ubwabwa kama maji.
We. Kweli upo, tuanze kunuia. Na wai tu baba wachunga.
Ndugu zanguni, nyinyi mnuie. Tena mimi nipo katika kamati ya kula kula. Hilo swala dogo.
Au sio?
Eh, ngoja nikawataarifu na wengine. Wewe andaa tumbo lako tu.
Ah, basi baridi mwanangu.
Poa poa. Oya. Kama kawaida.
Na wazumu.
Usijaribu kufanya kitu tofauti na kile nilichokwambia, kwa sababu ukija kufanya basi kipo nitakachokifanya.
Siwezi kufanya kitu chochote ambacho hatujazungumza. Kile ambacho tumezungumza ndicho kitakachofanyika.
Tena nimetumia kukuomba, kwa sababu likija kutokea sitakuomba. Nataka ulielewe. Nadhani tumeelewana.
Mimi nampenda mkeo kuliko mdogo wako. Kwa hiyo nitamwacha mdogo wako ili niwe na mkeo, wala usijali. Ni ushindi tu.
Kipenzi changu Chiko,
Uko wapi tuonane?
niko nyumbani.
Njoo pale tunapokutanaga.
Sawa, ila ngoja kwanza nimwangalie bi harusi mtarajiwa ndani humo, alafu nije. Ila usikawie sana, maana si unajua tena ililofa linashinda nyumbani muda wote, halitoki kwenda popote. Kwa hiyo inabidi uwahi haraka haraka.
Mimi nipo hapa na kusubiri.
Sawa basi, nakuja.
Ujue kuna vitu na vizumu na vizumu, yaani kuna vitu vizuri ambavyo umepita mke wangu. Hivi vitu umejifunzia wapi? Maana hiyo shule walikuweza, una utundu mwingi, yani mpaka yani nakuwa raha. Niambie, umevitolea wapi hivi vitu?
Sasa na unioe. Sio unanisifia sifia kama tisheti mpya inaingia sokoni.
Hilo halina shaka. Haya ndo tufanye sasa na kuoa. Kwenye kamati ya vinywaji unasimama wewe. Na nitapambana. Yaani nitafanya juu chini mpaka wewe uingie kwenye hii sekta.
Wewe ndo umeniweka sasa.
Kweli chikwangu, mimi ndo nilokuweka au wewe ndo unaniwekaga mimi?
Tuachane na hayo. Mumeo hajui mimi nililolipanga. Kwa hiyo amenichimba mkwala kwa kitu ambacho mimi ndo plani yangu.
We tulia, mimi ndo master plan. Niachie mchezo wote mimi.
Samahani, naweza nikakojoa?
Wewe fala, mbona unanifuatilia sana?
Fala mwenyewe silali na deni. Na mimi nilishakwambia toka awali. Yaani mimi mtu akiwa haendi sawa na hisia. Yaani hisia ikiwa haendi sawa lazima nitamfuatilia. Lazima nitamfuatilia kwenye kila segment atakayopitia, mimi lazima nitamfuatilia. Ah, Mrs. Chunga. Mke ya mjumbe. Mke ya mjumbe. Samahani Mrs. Chunga. Hivi naweza nikapata barua ya fumanizi? Na shida ya barua ya fumanizi mwenzenu? Naweza nikapata? Sawa baba. Shamba ya Bwana Heli, mbuzi wa Bwana Heli. Oa baba, shinda. Kwa sababu wewe ni mzee wa kushinda. Shinda baba. Shinda, shinda.
Mimi nakwambia wewe niachie mimi. Sawa, haina shida. Hey. Yuko wapi? Yuko wapi?
Unaongea na nani?
Mimi? Wapi? Jamaa wa kazi. Kwani wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa tu nyuma tu hapo, so mbali sana, nilikuwa tu hapa hapa. Twende mume wangu huko ndani, twende. Twende.
Okay. Sawa. Twende.
Wifi! Wifi!
Hey, bi harusi mtarajiwa. Kwa hiyo Fakwini, wewe umekubali kabisa kuolewa?
Kwani kuna shida gani mimi nikiolewa? Alafu mbona unanifuatilia sana?
Mimi wewe sikufuatilii. Wallahi wa billahi sikufuatilii. Mimi naifuatilia hiyo hisia yako ambayo haipo sawa kwenye kuchagua kitu sahihi. Hiyo mimi ndo naifuatilia. Lakini wewe wallahi narudia tena sikufuatilii. Sikufuatilia hata kidogo. Na mimi wewe utanielewa. Kuna siku utanielewa, siku kanda ile ikifika mwisho ndo utakuja kunielewa. Kwa sasa hivi wewe huwezi kunielewa mimi. Huwezi kabisa kunielewa mimi hata mara moja. Yaani sawa sawa kumlazimisha Muislamu wa dhati ambaye anayependa dini yake kula nguruwe. Au mtagombana. Ndio wewe, ndio maana mimi na wewe hatuelewani. Lakini Muislamu huyo huyo siku njaa ikimkamata utasikia nguruwe mtamu, nguruwe mtamu. Ni kwa sababu njaa imemkamata. Kwa hiyo tusubiri kanda ifike mwisho ndio utakuja kunielewa nini mimi nakimaanisha. Kwa sasa hivi huwezi kunielewa. Huwezi kunielewa Fakwini hata mara moja. Ila utakuja kunielewa. Wallahi utakuja kunielewa. Kuna siku utakuja kunielewa. Siku hii moja tu utakuja kunielewa. Mimi naenda bwana. Japokuwa wakati nakuja sikutoa taarifa wakati nakuja, ila kwa kuwa naenda na nimekuona, mimi naenda.